Tengeneza hii mic inafanya kazi, inasaidia watu wanaweza kuwasiliana hata kama ni watu wengi sana, anafurahi. Kwa vivyo hivyo hata wewe unapotimiza kusudi unamfurahisha Mungu ambaye amekuumba wewe. Hasononeki, haumii kwamba kumbe alipoteza muda wake kukutengeneza. Anabarikiwa na kile ambacho unakifanya kwa sababu yani umeugusa moyo wake, umehit to the point, yani pale alipokuwa anataka ufanye ndicho unafanya. Lakini pia utaishi maisha ya furaha. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu ambacho moyo wako unatamani, si ndio? Hata kama huna pesa, hata kama sio tajiri, hata kama haulipwi, Mungu amekuita kusaidia watu katika eneo lao la ndoa, na unahangaika sana. Unakuta ndoa za watu zinaponywa, unakuta watu walikuwa hawalijui kusudi lao wanaanza kulifahamu. Yani hiyo ni furaha. Unaishi maisha ya furaha, si ndio? Unaishi maisha ya furaha kwa sababu kuna watu ambao ukiwatazama ni matunda ya kile ambacho unakifanya, hata kama sio pesa. Lakini pia kulijua kusudi itakusaidia katika kumpata mwenzi aliye sahihi. Kama ninavyosema, tai huruka na tai. Ukishajua wewe ulichoitiwa duniani, wewe ni kijana, unajua ni kitu gani umeitiwa. Na mwanamke kabisa, unajua mwanamke ameumbwa kuja kunisaidia mimi mume wake. Ni mbaya sana unaoa na haujui kusudi. Hiyo ndoa itawashinda. Maana huyo umemwita kuja kusaidia, hasaidii. Sasa atasaidia nini? Ni kwa mfano ni bosi unamwita, Janet, Janet, njoo hapa. Anakuja. Hey, ndio bosi. Hem, nisaidie, nisaidie hapa. Hey, bosi nimekuja nikusaidie nini? Wewe saidia, saidia. Nisaidie nini? Hem, niambie nifanye hiki na hiki na hiki. Ndivyo hivyo kijana, ukioa hujui kusudi, huyo uliyemleta akusaidie atakupa stress. Maana kila wakati atakuwa anakuambia nisaidie nini sasa? Lakini pia itakusaidia ndoa yako, itakusaidia hilo kusudi liweze kufanikiwa, kwa sababu ni msaidizi. Msaidizi akikosea, ujue na wewe umekosea. Tuko pamoja? Mfano huko unajenga nyumba, unaambia nipe matofali, anakupa speaker. Nimesema nipe hiyo nani nyundo, anakupa kikombe. Utafeli, si ndio? Kwa hiyo ukijua kusudi itakusaidia lile kusudi lako litimie. Yaani yule mwanamke ambaye utamuoa au mwanamume ambaye mtaoana, mtasaidiana hilo kusudi kutimia. Kwa mfano ninaweza kutolea mfano watumishi wa Mungu, wachungaji. Huwa nawaambia mabinti, usitamani sana kuolewa na mchungaji kama hujui, yani huna ile huduma pia ya mama mchungaji ndani yako. Mama mchungaji ni wito. Kuna wamama wachungaji ni mwiba. Yaani wamesababisha huduma za waume zao kufa kwa sababu hasimami kwa nafasi yake. Kwa hiyo kijana, binti unayenisikiliza, tafuta kwanza kulijua kusudi lako. Umeolewa na daktari, unapenda sana daktari, labda yeye amejua kusudi lake kumbe amekuja awe daktari, wito wake asaidie wagonjwa hivyo na hivyo, akakuoa wewe. Sasa madaktari saa 9 usiku anapigwa simu, halo, kuna emergency doctor, njoo, anakimbia, amekuacha kitandani. Kuna yake anaacha. Kwa mwanamke utakuta kila wakati unakwazika. Yaani wewe mimi tu tuko katikati, unaondoka, unakimbia, unaniacha. Sasa ndo nini? Ina maana wagonjwa ndio wa maana sana. Hukujua kusudi lako, kwa hiyo ni kuja kusaidia. Na ndio maana ukakubali kukaa na huyo dokta. So unasema, yaani mimi napenda jamani mume wangu awe dokta. Wewe unajua wake wa madokta wanayoyapitia ni hatari, asikwambie mtu. Kwa hiyo usitamani tu kwa hey, mama dokta, jamani mimi ni mama dokta. Wewe mama dokta, hatari hizi. Natamani ile mama mchungaji, yani kuitwa hey, mama mchungaji, nikwambia sasa mama mchungaji. Mama mchungaji, mimi ni mtoto wa mchungaji. Kwanza hata siku moja thermos haitakiwi kukatika chai. Maana kwa mchungaji muda wote kuna wageni. Kwa hiyo wewe mama mchungaji kama huna upendo utaua huduma ya mume wako. Maana mahali popote pale watu wakipata matatizo wanakimbilia kwa mchungaji. Popote walipo wanakimbilia kwa mchungaji. Amekimbizwa sina naye anakimbilia kwa mchungaji. Kuna wageni wale wa kila siku hawa wakunywa chai, unakuta muwe na zile thermos kubwa za vikombe 12 hata 3. Na zisikatike chai. Na kama mama mchungaji ni mvivu wa kwenda jikoni utakoma. Maana muda wote inabidi uwe jikoni.
Sasa kama wewe ni mamchu, unatamani kuitwa mamchu, alafu unatamani kuwa mamchu. Mamchu huna upendo, mamchu hujui kupika, mamchu hutaki kwenda jikoni, utaua huduma ya mume wako. Ukitaka kuwa, mimi nawaambia kabisa wadada, unatamani kuwa mama mchu, jua kupika, ujue kabisa jiko litakuhusu kila siku, utashinda jikoni kufurahia, kutabasamu, jamani karibu, na utapata wageni wa aina zote. Usitegemee kupata tu wa high class. Kuna watu ambao wakija, yani lakini lazima uwapokee. Na kuna wageni wakija, ujue atakaa miezi mitatu, minne au mwaka, haondoki. Tuko pamoja? Kwa hiyo fahamu kwanza kusudi lako. Wewe umeitwa kuwa mama mchu. Au unatamani tu kwenda kuitwa mama mchungaji, lakini unaenda kuua huduma ya mume wako. Unatamani kuwa mke wa dokta. Unajua dokta vitu gani anatakiwa kufanya? Madokta jamani, akiwa dokta, ndugu zake wa Musoma wanakuja kutibiwa pale, watakaa mwaka mzima. Huyu ndugu wake wa Iringa atakuja kukaa. Yaani ujue pale, yani ukishakuwa pia mama dokta, ujue pale nyumbani pia uwe nesi. Jifunze kuwa nesi. Utake usitake. Usitake usitake, lazima uwe nesi. Kuna wagonjwa watakuja kutibia. Yaani kuna mwingine akisikia, hey, nani yule mtoto wangu ni daktari. Yaani kila tena wanajuaga ni bure. Akuja kukaa kwako atibiwe, na kisha tibiwa anasema sijisikii vizuri, hataki kurudi nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukilijua kusudi la kuumbwa kwako, utafanyika baraka katika maisha ya watu. Nimesema mafanikio ya mtu sio pesa wala magari, lakini tu ile kwamba kuna maisha ya watu umeyagusa, hizo ni baraka tosha. Watu wanafikiri nikishakujua kusudi la Mungu nitakuwa tajiri. Utajiri ni baadaye. Lakini hii kugusa maisha ya watu na kufurahisha watu na kusaidia wengi sana ndio pia matokeo ya kulifahamu kusudi. Lakini pia utaacha alama kwa kizazi chako. Legacy. Hakuna kitu kizuri kama kuacha alama. Sio mtu unakufa, yani wanaokujua ni wewe na watoto wako, mama mdogo wako na shangazi. Gusa kizazi, acha alama ambayo hata ukiondoka itaishi. Hata miaka 1000. Wakati fulani nikaenda shule ya sekondari ambayo niliwahi kusoma Orevo. Nikaenda kuchukua cheti changu. Nimefika pale nikasikia watoto wanasema, huyu ndio Winnie, huyu ndio Winnie, huyu ndio Winnie, huyu ndio Winnie. Nikauliza kwa nini wanasema huyu ndio Winnie? Dada mmoja akasema, anyway, afu wao walikuwa form 1, form 2. Umeondoka lakini jina lako halikuondoka hapa. Kila headmistress akisimama anasema Winnie, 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 Winnie. Kwa hiyo acha, ukijua kusudi kuna alama utaacha duniani. Na ndicho Mungu anachotamani tu. Unapoondoka usiache tu majina ya watoto wako na wajukuu zako, hapana. Uache alama. Hata kama ukuzaa lakini ukaacha alama inatosha. Jina watu wanasemaga hivi, yani hana hata mtoto hata wa kusingiziwa kwamba yani hata jina libaki. Jina libaki kwa kuzaa watoto. Asikudanganye mtu. Wangapi walizaa watoto na majina yao hatuyasikii? Leo tunamwadhimisha nani? Leo tunamwadhimisha nani? Aliacha alama. Aliacha? Alifahamu kusudi? Yes. Acha alama. Muda wangu umeniacha. Lakini pia utafanikiwa kiroho na kimwili. Hakuna kizuri, hamna kitu kizuri kama kuwa na amani. Ukishakuwa na amani, Biblia inasema katika kitabu kile cha Waraka wa tatu wa Yohana, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukifanya mambo ya kuwagusa watu, utapata furaha moyoni mwako. Utafanikiwa roho yako na mambo yote. Kwa sababu gani? Usipokuwa na amani hakuna kitu utafanya kifanikiwe, huwezi. Peace of mind. Peace of mind ndicho kinacho control mambo yote.